Kaka, habari za kazi?
Salama, karibu tukuhudumie.
Asante ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nilikuwa namuulizia mmiliki wa kibanda hiki.
Ndiyo. Mmiliki wa kibanda hiki?
Ndio.
Mbona hiki kibanda ni cha kwangu?
Eh?
Mbona mmiliki wa kibanda hiki ni mimi?
Labda hujanielewa. Namaanisha mmiliki wa kibanda hiki ambaye ni Dathi, kaka yangu mimi.
Ah, yule kijana
Huoni kama tunafanana?
yule kibanda hiki aliniuzia mimi.
Eh?
Ndiyo, aliniuzia mimi.
Kibanda hiki alikuuzia wewe?
Ndiyo.
Kwa matatizo gani?
Inasemekana baada ya kuwa amepata matatizo alienda kuchukua mkopo benki.
Mkopo benki
Ndiyo.
ikapelekea kuuza kibanda.
Ya.
Na sasa hivi anaishi wapi?
Sasa hivi anaishi Mwiramvya, jirani na kwa Mwarabu, karibu na mzee Nkolomo, ndipo alipopanga.
Koromo. Koromo.
Ya.
Pale karibu na soko.
Ndiyo.
Ah. Sawa, ngoja nimfuate.
Haya sana.
Basi ndio mje sasa.
Lavina. Lavina. Lavina.
Ni wewe Rash au?
Ya, ndo mimi. Afu Lavina, mbona uko sawa? Umechakaa. Nini tatizo?
Ni story ndefu Rash. Ni story ndefu sana.
Stori gani hiyo?
Yaliyonitokea ni
Aise bibi, leo umependeza. Kweli umetendea haki kindi yako.
ete.
Naomba tupige picha.
Wow.
Tabasamu basi. Sema ndizi.
Please.
Sawa.
Uje kupiga picha vizuri. Haya. Sema ndizi.
Ndizi.
Naona picha imetoka nyingine. Ah, ndo mambo sasa.
Okay, naingia toilet mara moja.
Ah. Oh, imetoka. Vizuri. What? Huh?
Leo nataka nikutoe out.
Wewe. Hivi mpango wako kwangu kule nini? Unataka unichezee au?
Kuliko.
Kulikoni? Hujui kinachoendelea? Haujui? Shika simu yako, soma SMS yako kwa kijinga jinga tu hapo.
Hebu.
Ulikuwa nini? Eh? Mpango ulikuwa nini?
Shida nini? Tatizo nini? Au unahitaji pesa matumizi?
Huoni tatizo.
Mbona vitu vidogo vyetu kaa tuyamalize basi.
Huoni tatizo, si ndio? Tuyamalize. Kizembe hivyo?
Lavina, kama ni pesa za matumizi unapata, wasiwasi wako uko wapi?
Hivi Musa, sasa mimi nilipata pesa. Nilipata pesa kwako.
Najua watu wazuri kama nyie mnahitaji pesa. Wewe cha kufanya kama vipi, ushajiandaa pesa na ya kutumia hii hapa, tuondoke zetu basi.
Kwa kuwa na mimi kwa ajili ya kunitumia.
Sikiza.
Nimekupeleka kwa wazazi, nitaka kupeleka kwa wazazi kila siku nagomba. Nisiwe na mengi. Okay. Musa, mimi na wewe kuanzia leo basi ni mwisho.
Hicho ndio nilichokuwa nimesikia kutoka kwako.
Inatosha.
Lavina, usisahau kucheki afya yako.
Hayo ndio yaliyotokea Rash. Na mpaka sasa ninavyoongea ni mwathirika wa ukimwi.
Lavina, umeathirika. Kwa nini uliamua kufanya hayo yote?
Ni tamaa tu Rash. Nisamehe.
No, wala hujanikosea mimi. Naamini Mungu amekupa pigo hili ili iwe funzo kwako. Kama unakumbuka, niliwahi kukuambia siku zote maskini hawezi kuokota milioni, lakini wewe hukutaka kuithamini sarafu iliyoko mbele yako. Angalia leo yaliyokupata. Anyway, usikate tamaa Lavina. Wenye ugonjwa kama huu hawapaswi kukata tamaa, kwa sababu kuwa na ugonjwa huu sio kigezo cha wewe kupoteza maisha. Tubu, muombe Mungu akusamehe makosa yako. Sawa?
Ndio Rash.
Nitakuchukulia kama ndugu yangu na wewe nichukulie kama ndugu yako. Ukiwa na tatizo lolote nitakusaidia. Wewe unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani.
Sawa. Kuna kazi nitaka nikupatie kama hutojali.
Unasema?
Amini, niko serious. Lavina.
Asante sana Rash.
Lavina. Hebu nyanyuka.
Asante jamani.
Nyanyuka Lavina.
Asante sana Rash.
Usilie basi. Nimekwambia nitakusaidia, alafu kumpigia magoti ni Mungu pekee.
Yaani wote nilokufanyia bado.
Sawa? Wewe ni ndugu yangu Lavina.
Nyamaza basi. Lavina. Nyamaza. Okay?
Asante.
Usijali. Sawa. Sasa mimi kuna sehemu nawahi.
Asante.
Hii ni business card yangu.
Asante sana.
Utanitafuta ili tuongee. Alafu hii itakusaidia.
Yesu, asante.
Lavina, nishakukataza kunipigia magoti mimi.
Asante sana, asante Mungu.
Ah, nyanyuka. Nyanyuka basi. Ah, nyamaza. Kitu cha kawaida hiki. Sawa. Sawa. Utawasalimia nyumbani. Kumbuka kunitafuta, sawa?
Bwana Rashi.
Naam.
Habari za siku bwana.
Nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Nakuona mtumishi.
Mimi nipo.
Ehe.
Unajua tangu kwa kule nilikuwa nakuangalia. Nasema huyu sio Bwana Rashi huyu.
Ndio nini sasa?
Bwana, nipe siri ya mafanikio yako ndugu yangu.
Kaka bana, maombi tu.
Kweli?
Eh.
Na wewe umependeza sana bwana.
Halo? Eh, bosi.
Kwa nini umeondoka ofisini wakati unajua tuna kikao muda huu?
Nilijua nitawahi lakini niko njiani.
Naomba jitahidi kuwahi sasa hivi urudi.
Sawa bosi.
Haya.
Haya, sawa. Sasa kaka.
Ndio.
Nilitaka niende kwa kaka yangu yule Dafi, ila kulingana na kwamba kuna mambo yamejitokeza, inatakiwa niwahi ofisini kwenye nini, kwenye kikao.
Sawa.
Kama utojali naweza kukuagiza pale unifikishie ujumbe. Si una kama eneo yale?
Wewe haina shida tu, wewe eleza.
Okay.
Ndio.
Nifikishie ujumbe kwa kaka yangu Dafi.
Ndio.
Kwamba kesho kama inawezekana aje pale nilipojenga nyumba yangu. Unapapamba?
Sawa, nakumbuka nilikutaka kujenga kipindi fulani.
Pale pale.
Ile nyumba kubwa yote ya kwako?
Kaka. Mungu.
Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Ehe, kwa hiyo jitahidi umwambie awahi, sawa.
Sawa.
Kesho nitakuwa free. Aje pale nyumbani tuzungumze.
Wala haina shaka. Haina shaka mtumishi.
Sawa, mimi ngoja nipitie pikipiki yangu garage, niangalie utaratibu wa kwenda.
Sawa. Basi tuko pamoja.
Okay, sawa.
Haya.
Kaka.
Naam mdogo wangu.
Ni wewe?
Mimi.
Karibu sana Isa.
Asante, asante.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu bwana, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Jisikie amani kabisa. Sawa. Yupo ndani.
Yale. Mimi sina tatizo na wewe. Mungu alikuwa anakupa pigo hili ili iwe funzo kwako. Kumbuka nilikwambia umaskini sio kilema kaka. Angalia, jana nilikuwa maskini, leo Mungu kanibariki.
Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, ndugu tambua. Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, ndugu elewa. Japo maisha magumu sawa, kula kwa shida, Umebezwa na kukataliwa, madeni kila kona. Watoto wakiugua wawaza hela ya matibabu pate wapi? Wengine wamefukuzwa shule kwa ukosefu wa ada. Umeomba msaada kwa ndugu jamaa na marafiki, wote wamekutenga kama vile hawakuoni. Wengine wanadiriki kusema utakufa na umasikini wako. Pambana na hali yako mwenyewe.